Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kutokana na upekee wa jimbo la Kiembe Samaki, kutokana na sera ambazo zimewekwa, tunaona biashara kubwa ikifanyika katika jimbo letu la Kiembe Samaki. Kwa hiyo mchango mkubwa wa uchumi wa nchi hii unatokana vile vile na shughuli za kiuchumi katika jimbo la Kiembe Samaki. Sababu hii inatufanya kipekee tuwape kazi wagombea wetu kupitia Chama cha Mapinduzi ili wakaendeleze yale ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5. Tumeona namna gani barabara zilivyokuwa zimejengwa katika jimbo la Kiembe Samaki, lakini serikali hii inaendelea kujenga barabara za ndani. Ukipita eneo lolote katika jimbo letu la Kiembe Samaki, ni lazima utakuwa umeunganishwa na barabara kuu za jimbo hili.
Chama cha Mapinduzi naambia kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyotuagiza kuhusiana na amani na utulivu. Nashukuru kama nchi yetu ipo katika hali ya amani na utulivu, na hicho ndiyo kikubwa katika kuendeleza maendeleo yote, na kwa kuwashukuru viongozi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Rais Samia Suluhu Hassan, mmoja ambalo wamelisimamia katika uongozi wao ni amani na utulivu.
Kwamba tutakwenda kusimamia ilani hii na kuhakikisha tunatekeleza yale yote ambayo yameandikwa ndani ya chama hichi kwa 100%. Lakini niwaahidi wananchi wa jimbo letu hili la Kiembe Samaki mashirikiano, umoja, lakini pia na upendo. Nitafanya nao kazi kwa muda wowote ule pindi pale nitapokuwa nimehitajika. Lakini pia nimchukue nafasi hii kumpongeza mwenzangu ambaye amemaliza muda wake siku ya leo kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, na mimi niwaahidi sana wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwamba nitashirikiana naye bega kwa bega katika kuhakikisha tunakifikisha chama sehemu nzuri, lakini pia tunafanya yale malengo yote ambayo yamewekwa kichama pamoja na kiserikali.
Salamu nyingi sana kwa sababu sisi madiwani tayari ameshatushusha ule mizigo. Kila kitu Mheshimiwa Rais ameshakipanga na ameshakichukua, kusema masuala ya barabara, mahospitali, yote ameshafanya mwenyewe, isipokuwa kuna kitu kimoja sisi madiwani ametuachia, suala la usafi. Tunamuahidi sisi madiwani suala la usafi tutalichukua na tutamsaidia katika utekelezaji na kuhakikisha Zanzibar hii inakuwa safi kuanzia airport mpaka sehemu nyingine husika.
Kwa upande wa vijana tumejiandaa kuimarisha ushirikiano nao ili kwa ajili ya kuwatafutia ajira mbalimbali. Kuna ajira za serikali na ajira za kujiajiri wao wenyewe. Kwa hivyo hiyo tumejiandaa nao vizuri sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.